Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema atawachukulia hatua za kisheria wazazi na walezi ambao mpaka sasa hawajawapeleka shule watoto wa kidato cha kwanza pasipokuwa na sababu yoyote. Senyamule ametoa kauli hiyo alipokuwa akizindua maktaba ya kujisomea iliyokarabatiwa na taasisi ya Genesis for Children Organization kwenye shule ya sekondari Mnadani inayopatikana katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Wale wazazi ambao watoto wao bado hawajafika shuleni, kazi inaendelea. Sasa hatuko kuelimishana tena, tumemaliza swala la elimu. Hatuko kushawishiana tena, swala la kushawishi limepitwa na wakati. Tuko kwenye ngazi ya tatu ya kuchukua hatua, na nyie mmeshasikia Kongwa amechukuliwa hatua, zaidi ya watoto 470 wamerudi shuleni. Dodoma jiji wazazi wamechukuliwa hatua, watoto wamerudi shuleni. Chemba watoto wamechukuliwa hatua, wazazi wamechukuliwa hatua na watoto wamerudi shuleni. Hatua zinazochukuliwa ni mbalimbali zinazoendana na sheria. Kwa hiyo nitoe shime kwa wazazi, hakikisheni watoto wanakuja shuleni ili kukwepa swala la kulipa fine, swala la kukaa ndani na masuala mengine yanayoendana na hayo, kwa sababu hatutaendelea kumvumilia mzazi yoyote ambaye mtoto wake hajafika shuleni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa niwashukuru sana wenzetu wa Genesis kwa utashi ambao mmeupata na kuamua kuja kuwekeza katika eneo la maktaba. Lakini shukrani zangu zaidi ni kuwa pamoja na kuamua huko, mmeenda Dar es Salaam, mmesema shule mbili, leo moja, leo ya pili iko Dodoma. Mngeweza kwenda popote pengine, lakini mkasema hebu twende makao makuu ya nchi hapa Dodoma, tuwapigie makofi mengi ya shukrani na ya pongezi. Lakini Mnadani mnatakiwa mpige makofi mengi zaidi. Dodoma shule za sekondari nawaambia ni 250. Eti katika 250 katika shule moja ikawa ni Mnadani. Madogo hayo jamani. Mnadani, hitaji mojawapo ambalo hatujaweza kulikamilisha ni uwepo wa maktaba katika shule zetu. Hapa leo ninaongea, jiji la Dodoma tuna shule 42, lakini shule zenye maktaba ni shule 9 tu. Kwa hiyo bado safari ya elimu, safari ya maendeleo ni ndefu, na ndio maana kila siku watu hawalali, kwa sababu jinsi unavyofanya machache, unavyofanya mengi, yanaongezeka mengine mengi yanayohitaji tuyafanye. Kwa hiyo tunamaliza madarasa, wanatuambia maabara. Tunamaliza maabara, wanatuambia ofisi za walimu. Tunamaliza ofisi za walimu, wanatuambia vyoo. Tunamaliza vyoo, wanatuambia maktaba. Tukimaliza maktaba yatazuka na mambo mengine yatakuja. Kwa hiyo safari ya elimu inaendelea. Tunapoongea maktaba, sitaeleza sana umuhimu kwa sababu walionitangulia wengi wameeleza umuhimu wa kuwa na maktaba kama eneo muhimu na la msingi la kuimarisha upatikanaji wa maarifa au wa kukazia yale tuliyoyasoma darasani kuyaongezea maarifa yake.
Taasisi ya Genesis for Children Organization ilianzishwa kwa malengo ya kutetea haki za watoto Tanzania na tukiwa mabalozi wa kupinga ukatili kwa watoto Tanzania, na pia kwenye kuchangia ukuaji wa elimu Tanzania kwa kujenga na kukarabati maktaba kwenye shule za serikali Tanzania, sekondari na msingi. Tanzania pia tumepewa na kibali na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuruhusiwa kujenga na kukarabati maktaba kwenye shule za serikali Tanzania, na tumepewa ruhusa kutumia mchoro wa serikali kwa ajili ya kujenga na kukarabati maktaba ya Tanzania. Taasisi ya Genesis for Children Organization mpaka sasa imefanya kazi kwenye masuala ya kutetea haki ya mtoto kwenye kupinga ukatili dhidi ya watoto Tanzania kwa kujikita katika kukuza elimu ya Tanzania hasa kwenye shule za serikali Tanzania, kwa kujenga na kukarabati maktaba hii ikiwa maktaba ya pili kwa Tanzania bara, kwani maktaba moja iko visiwani Zanzibar ambayo ni Container Library. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Malengo ya taasisi ya Genesis for Children Organization ni kuifikia shule zote za serikali Tanzania nzima, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ufaulu wa watoto wetu wa Tanzania unakuwa kwa kasi hasa kwenye shule zote za serikali nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuhakikisha lengo hili linatimia, tunaendelea kushirikiana na serikali kwa kuwa tunapofanya kazi kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu, katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora kujifunzia kwa watoto wetu ili kuwajengea kesho iliyo bora.